Shalom, watumishi wa Mungu, tunaendelea na Bible study yetu. Na Bible study yetu leo, Bible study tutaona Biblia ina vipande vingapi? Biblia ina vipande vingapi? Biblia kwa desturi yake, kwa taratibu walioweka, Biblia ina vipande viwili. Kipande cha kwanza ni Agano Jipya. Kipande cha pili ni Agano la Kale. Narudia tena, Biblia ina vipande viwili. Kipande ya kwanza ni Agano Jipya, kipande ya pili ni Agano la Kale. Agano la Kale. Sasa utauliza vipi Agano la Kale inakuwa kipande ya pili, Agano Jipya kipande ya kwanza? Agano, tunaanza na Agano la Kale. Agano la Kale ni agano iliyofanywa. Kwanza agano ni nini? Kabla ya tu. Agano ni mapatano. Mapatano ya yule na huyu au na yule na yule. Ndio maana ya agano. Mapatano. Agano inafanyika kwenye mapatano mbili. Kuna mapatano ya maneno, ya kunena, na kuna mapatano ya damu. Unafanya agano ya damu. Sasa agano la kale ilifanyikwa kwa damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe. Ndio ilifanyikwa na agano ile. Sasa ile agano ilifanyikwa na damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, na ndiyo desturi Mungu aliyoweka hiyo agano. Sasa tuelewe vizuri. Agano la mbuzi ni kama agano la mnyama. Agano la kondoo ni mnyama, ng'ombe ni mnyama. Na hii agano ya ng'ombe, ng'ombe ni wanyama, na wanyama wana vipande viwili. Mnyama, uhai wa mnyama una vipande viwili. Una mwili na nafsi. Mwili na nafsi haviwezi kuingia mbinguni. Ni kwamba mwili na nafsi haiwezi kuingia mbinguni kwa sababu nafsi ni damu na mwili nao unaunganishwa na damu, yote inakuwa udongo. Hapa ndipo tunaona agano la kale ilikuwa ni agano la mwili. Agano la kale ilikuwa ni agano la mwili, lakini agano jipya, agano la kwanza, lile agano lilifanyikwa na damu ya mwana kondoo, sio mnyama, la mwana kondoo Yesu Kristo. Ndiye aliyetoa damu, aliyetoa uhai wake, aliyetoa uhai wake juu yetu sisi, aliyetoa uhai wake juu ya wokovu wa dunia. Sasa tuone kwa nini ni ya kwanza. Kwa sababu agano, uhai wa mtu una vipande vitatu. Mtu ana mwili, ana nafsi, ana roho. Roho na kitu kyote cha rohoni ni cha kwanza, kwa sababu yeye Yesu ni mwanzo tena na mwisho. Na yeye Yesu ni mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye ni mwanzo na mwisho, na yeye ndiye aliyeleta Injili. Yeye ndiye aliyefunua Injili. Kumbi Injili ni ya kwanza, mambo yote ya roho ni ya kwanza. Mwili inafuata nyuma, roho inaenda mbele. Mwili inafuata nyuma, roho inaenda mbele.